Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huo wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia unapokuja kwa swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje ku bondi pamoja, mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo, na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine, na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection, uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni la yetu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje.
Yeah, kwa majina naitwa Khalid, natokea Extra Media. Swali langu kwa uongozi wa WCB. Oh no. Uongozi wa okay.
Keep going, keep going.
Okay, sorry. Kwa uongozi once again. Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mikakati gani?
Jamani, tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize.
Ameteleza.
Ameteleza, kuteleza kupo jamani.
Okay. Kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza muziki?
ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiyola na zingine.
Aiyola.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani ushakuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Karim.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa. Vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination of contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master, kila content yangu unayoiona iko online, it means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka ya mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo yashapita. Niwashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa kuwa na mimi kipindi chote kikubwa.
Swali la mwisho bado, naomba niulize la mwisho kwa niaba. Yalikuwa ni matatu eh?
Waulize mwanamke, mnauliza wanaume bwana.
Sawa, kwenye kwanza hongera.
Mnauliza wanaume bwana na nyinyi. Mimi naitwa Mkemia Mkuu. Swali langu ni kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania.
Ndiyo.
Moja kati ya msanii ni JUX pamoja na Darasa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na JUX na ni kweli kumalizana na Darasa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea hapo hapo hata Baba kwenye list hayupo.
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako.
Hata Country Boy hayupo.
Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi basi.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi naitwa Ali kutoka Kenya.
Maswali yako mangapi hayo?
Kenya
Maswali ni mangapi sasa? Hebu tuhesabu.
Ni moja tu, sema lina vipengele vipengele.
Tunamuona Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Kisha kwenye list hapo hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia mkuu.
Kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuona muziki wetu Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kupublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mmeona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tumeanza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikwaruzano mikwaruzano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu utaonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, halo, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna wawekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika muziki, wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkiikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema mwanzo, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu JUX, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between miscommunication between management yangu na management yake.
Miscommunication.
Na mimi kama kijana ambaye anaheshimu kwamba JUX ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi ni shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya styles designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABC tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management, na management kama management nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu na nadhani hiyo ndio ni kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment zinaweza kuwa ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba ukatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind.